Usipowekeza kwenye kuwa na mpango maalum wa kujisomea, wa kuongeza maarifa, huwezi kufika mbali. Na watu wengi ukiwaambia hivyo wanasema sina muda. Sio kweli. Huna kipaumbele. Kuna tofauti kati ya kutokuwa na muda na kutokuwa na kipaumbele. Unahitaji dakika ngapi usome peji 10 ya kitabu? Unahitaji dakika ngapi? Peji 10 ya kitabu. Hata nusu saa haifiki. Peji 10 ya kitabu. Lakini ukisoma peji 10 ya kitabu kwa mwezi, utakuwa umesoma peji 300 kwa mwezi. Kwa mwaka utakuwa umesoma peji 3600 kwa mwaka. Hiyo tu average. Kwa sababu average duniani sasa hivi mtu kwa kawaida kwa mwaka mmoja anasoma kitabu kimoja average. Lakini unafikiri ni huko nchi zingine, hapa kwetu nafikiri ni kurasa fulani. Lakini umesha kujiuliza ukiwa unasoma hivyo kila siku nini kitatokea kwenye maisha yako? Sikiliza, watu wengi sana wanapoteza muda bila wao kujua kwamba wanapoteza muda. Huwa na challenge watu, naambia kikawaida ukilala masaa 8 unakuwa umelala 1/3 ya siku. Unanielewa vizuri? Maana yake ukiishi miaka 60 utakuwa umelala kitandani miaka 20. Ukiishi miaka 90 utakuwa umelala kitandani miaka 30. Ukiishi miaka 120 utakuwa umelala kitandani miaka 40. Kwa hiyo usifikiri kama una muda mwingi kama unavyodhania. Kama kweli wewe ni kiongozi, una vision, una maono, muda wako ni mchache sana. Make every opportunity of impact.